Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News, na moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati, na taarifa ni kwamba Hezbollah imeendelea na urushaji wa makombora ndani ya ardhi ya Israel baada ya mashambulizi huko Beirut. Jeshi la Israel limesema takribani roketi 250 zimerushwa na Hezbollah kuvuka mpaka kutoka Lebanon na kuashiria moja ya mashambulizi makali zaidi ya Israel tangu mapigano yalipozidi mwezi Septemba. Watu kadhaa walijeruhiwa na majengo kuharibiwa kaskazini na kati mwa Israel, baadhi yao wakiwa karibu na Tel Aviv, polisi wa Israel walisema. Mashambulizi hayo yalifuatia shambulizi la anga la Israel katikati mwa Beiruti siku ya Jumamosi, ambapo Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema watu 29 waliuawa. Lakini pia siku ya Jumapili vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwa wingi kuwa Israel na Lebanon zinaelekea kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano ili kumaliza mapigano na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, Hezbollah. Kufuatia mashambulizi makali kutoka Lebanon, polisi wa Israel wamesema kuwa wamepokea taarifa za vifusi vya roketi kuanguka katika eneo la Tel Aviv. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema shambulio la moja kwa moja katika kitongoji kimoja limeacha nyumba zikiteketea na magofu pia yameonekana. Roketi zimeanguka katika Petah Tikva karibu na Tel Aviv na katika baadhi ya maeneo ya kaskazini katika Haifa na Haria na Kfar Blum, vyombo vya habari vya Israel viliripoti. Hezbollah ambayo hapo awali iliapa kujibu mashambulizi dhidi ya Beirut kwa kulenga eneo la Tel Aviv, ilisema kuwa ilirusha makombora ya katikati katika maeneo mawili ya kijeshi katika mji huo wa jirani. Baadaye IDF ilisema ilikuwa imekamilisha mashambulizi kwenye vituo 12 vya kamandi vya Hezbollah huko Dahiya, ngome ya kundi hilo katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Wizara ya Afya Lebanon siku ya Jumapili iliongeza idadi ya vifo kutoka 20 hadi 29 kutokana na shambulio kubwa la Israel lililoanzishwa bila onyo katikati mwa Beiruti, na ilisema jumla ya watu 84 waliuawa nchini humo siku ya Jumamosi. Mtazamaji wa The World News, mambo yanazidi kubadilika kila kukicha huko Beirut, lakini pia na hata Tel Aviv. Mashambulizi ya mara kwa mara kati ya IDF na kundi la wapiganaji la Hezbollah yamekuwa ya mara kwa mara, na hivyo moja kati ya athari kubwa ambazo zinaonekana ni juu ya raia wasiokuwa na hatia ambao ndio hupoteza maisha. Na hata huko Tel Aviv inadaiwa kwamba raia wameuawa kutokana na makombora hayo, licha ya vyombo vya habari vya Israel kutoeleza ni raia wangapi waliouawa, lakini wamesema kwamba maeneo mengi katika maeneo yaliyotajwa yamekuwa ni magofu kutokana na makombora ya Hezbollah yaliyorushwa siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili katika kulipa kisasi makombora ya IDF, jeshi la Israel, yaliyorushwa huko Beirut. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri kila kukicha hapa hapa The World News.